Ndugu wananchi, assalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kusherehekea maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hii ni siku ya kipekee kwangu kwa kuwa haya ni maadhimisho ya kwanza tangu niingie madarakani kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nilitamani kuwa sherehe hizi ziwe na shamra shamra kama ilivyozoeleka kutokana na umuhimu wake. Hata hivyo, tumelazimika kuzifanya kwa namna tofauti kutokana na athari ya ugonjwa wa COVID-19 ulioikumba nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla. Ikumbukwe kuwa nchi ambazo zinategemea utalii kama tulivyo sisi zimeathirika zaidi. Hivyo busara na hekima zimetuelekeza kuwa fedha zilizopangwa kutumika kwa ajili ya sherehe hizi tuzielekeze katika kuboresha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu na maji. Ieleweke kuwa hali hii ni ya mpito. Tunatarajia katika kipindi kijacho sherehe zitafanyika katika utaratibu uliozoeleka. Nawapongeza na kuwashukuru viongozi na wananchi nyote wa mikoa yote ya Unguja na Pemba kwa ushirikiano wenu mkubwa katika shughuli mbalimbali za maadhimisho haya kama zilivyopangwa katika ratiba ya sherehe hizi kuanzia uzinduzi wake hadi siku ya kilele cha maadhimisho haya. Ushiriki wenu viongozi na wananchi ni kielelezo muhimu cha jinsi tunavyoyaenzi mapinduzi yetu. Ni jambo la faraja kuona kwamba tunaadhimisha sherehe zetu tukiwa katika umoja na mshikamano baada ya maridhiano ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Nawaomba wananchi wote bila kujali itikadi ya chama au dini, tuungane kwa pamoja katika kudumisha mshikamano na upendo miongoni mwetu. Ndugu wananchi, tuna kila sababu ya kuyaenzi mapinduzi yetu kwa sababu ndicho chombo kilichotuvusha kutoka katika dhoruba za kutawaliwa na kubaguliwa katika nchi yetu. Kwa mnasaba huu, leo ni siku muhimu sana katika historia ya wananchi wa Zanzibar, ambapo miaka 57 iliyopita wananchi, wakulima na wafanyakazi wanyonge walikataa madhila ya kubaguliwa katika kupata haki zao za msingi za kujiendesha kimaisha, kama vile huduma za afya, elimu, fursa za kuitumia ardhi kwa kilimo chenye tija na kupata makazi bora, kupata ajira zenye staha na heshima na dhulma nyingine kadhaa. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha sherehe za mapinduzi kwa kutimiza miaka 57 hivi leo, hatuna budi kuwakumbuka na kuwashukuru wazee wetu waasisi wa chama cha Afro Shirazi walioongozwa na mwenyekiti wake marehemu Mzee Abeid Amani Karume kwa ushujaa wao wa kuzipigania haki zetu, kuleta usawa na maelewano na kuondosha kila aina ya pingamizi walizokuwa wakizipata wananchi wa Zanzibar. Tunapaswa kumwombea dua jemedari wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume pamoja na viongozi wenzake walioongoza mapinduzi hayo kwa ajili ya kuwakomboa wanyonge, wafanyakazi na wakulima wa Zanzibar na kuwarejeshea utu na heshima yao. Kwa wale viongozi waliotangulia mbele ya haki, tunamuomba Mwenyezi Mungu awarehemu na awaweke mahali pema peponi. Amin. Kwa wale walio hai, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya njema. Siku zote tutawakumbuka, tutawaenzi, tutawashukuru na tutawaombea dua kutokana na jitihada zao na mapenzi yao kwa nchi yao yaliyotupelekea tuendelee kuwa huru. Ndugu wananchi, leo tunafikia kilele cha maadhimisho ya sherehe za miaka 57 ya mapinduzi ya tarehe 12 Januari 1964 tukiwa na furaha kubwa. Pamoja na hayo, sherehe hizi zinatukumbusha umuhimu wa kuendelea kuyalinda, kuyatetea na kuyadumisha mapinduzi yetu kama tulivyofanya katika miaka iliyopita kwa mafanikio makubwa. Ndugu wananchi, katika kipindi hiki cha miaka 57 ya mapinduzi, tunasherehekea kuwepo kwa hali ya amani, umoja na maendeleo makubwa yaliyopatikana. Tuna wajibu mkubwa wa kuenzi na kuendeleza umoja na mshikamano wetu, ambao ndio siri kubwa ya kuendelea kuwepo kwa hali ya amani na utulivu yenye kuimarisha maendeleo yetu. Nafarijika sana kuona wananchi wa Zanzibar wameungana na serikali yao katika kipindi cha miaka 57 kwa kuyatekeleza malengo ya mapinduzi yetu na kupatikana maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa hakika, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kuyatekeleza na kuyaendeleza malengo ya mapinduzi kwa ufanisi mkubwa. Katika miaka 57 iliyopita tumeweza kufanya mambo mengi kwa mafanikio, na ni haki ya kila mmoja wetu kujivunia mafanikio hayo na kuyaendeleza kwa manufaa yetu na vizazi vya baadaye. Napenda kuwahakikishia wananchi wenzangu wote kuwa sisi serikalini tutaendelea kufanya kila tuwezavyo kujenga, kulinda na kudumisha umoja na mshikamano wetu ambao ndio msingi mkuu wa kuwepo kwa amani na utulivu nchini. Tutaendelea kukemea kwa nguvu zetu zote na uwezo wetu wote vitendo vinavyosababisha mmomonyoko wa umoja na mshikamano wetu. Serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu au kikundi cha watu watakaojihusisha na vitendo vya kuvuruga amani ya nchi yetu. Naomba Wazanzibari wenzangu mtuelewe hivyo. Napenda kusisitiza na kuwasihi kuwa tuendelee kuaminiana, kuheshimiana na kuvumiliana pamoja na tofauti zetu. Ndugu wananchi, Serikali ya awamu ya 8 inaendelea kuchukua juhudi kubwa za kufufua uchumi. Hatua kwa hatua tunaendelea kushuhudia ongezeko la makusanyo. Kwa mfano, makusanyo yameongezeka kutoka bilioni 22 mwezi Oktoba hadi kufikia bilioni 36.9 mwezi Disemba 2020. Ndugu wananchi, sekta ya utalii imeendelea kuimarika ambapo tuliweka lengo la kupokea watalii 250,000 ifikapo Disemba 2020 baada ya kuzingatia mwenendo wa maradhi ya COVID-19 ndani na nje ya nchi yetu. Hadi Novemba 2020, jumla ya watalii 212,000 wametembelea Zanzibar, sawa na asilimia 85 ya makadirio. Pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta hii, bado tunayo fursa ya kuiendeleza. Hivyo serikali ya awamu ya 8 itasimamia kwa karibu uratibu, utangazaji na uendelezaji wa sekta hii ili itoe mchango mkubwa zaidi kwa Wazanzibari na uchumi kwa ujumla. Hivi sasa tunalitafutia ufumbuzi tatizo lililojitokeza la kuchelewa kupatiwa wageni huduma za msingi wanapofika uwanja wa ndege na kusababisha usumbufu. Kadhalika, suala la kuwepo kwa huduma za zimamoto za uhakika kiwanjani hapo litashughulikiwa ipasavyo, na kero nyingine kadhaa zinazowakuta watalii wanapoingia nchini tutazipatia ufumbuzi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wageni wetu wanafurahia makazi yao hapa Zanzibar, jambo ambalo litachochea kupata watalii wengi wanaokaa kwa muda mrefu na kupendelea kuja tena Zanzibar wanapohitaji kufanya hivyo. Vile vile tutahakikisha sekta ya utalii inakuwa kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sekta ya uchumi wa bluu. Ndugu wananchi, kwa upande wa biashara, jumla ya bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 62.2 zilisafirishwa kwenda nje ya nchi Januari hadi Novemba mwaka 2020 ikilinganishwa na bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 33.2 mwaka wa 2019. Ndugu wananchi, mchango wa sekta ya viwanda katika jumla ya pato la taifa umeongezeka kufikia asilimia 18.9 mwaka 2019. Serikali itaendelea na juhudi za kushajihisha wawekezaji wa ndani na nje kuja kuwekeza katika sekta ya viwanda. Kwa lengo la kuvutia wawekezaji, serikali imeanza kuchukua hatua za kuimarisha miundombinu ikiwemo ujenzi wa barabara kuelekea eneo la uwekezaji la Micheweni, Pemba. Kadhalika, serikali kupitia taasisi za viwango Zanzibar imeendelea kuchukua hatua za kudhibiti ubora wa bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa au kuingizwa Zanzibar kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 57 ya mapinduzi tunajivunia kuimarika kwa huduma za elimu ambapo kabla ya mapinduzi ya mwaka 1964 zilikuwa chache, zikitolewa kwa ubaguzi na zilikuwa za kulipia. Hivi leo huduma za elimu zimeimarika kwa kiwango kikubwa sana. Skuli za msingi na za sekondari zimeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na pia tumeanzisha vyuo vikuu hapa hapa Zanzibar. Katika kipindi hiki cha miaka 57 ya mapinduzi, Zanzibar imeweza kuwa na wataalamu wengi wa fani mbalimbali ambao wanachangia katika nguvu kazi ya kusogeza mbele mipango yetu ya maendeleo. Haya ni mafanikio makubwa ya kupigiwa mfano ambayo tunajivunia.
Katika jitihada za kuongeza madarasa ya kusomea, serikali ya awamu ya 8 itaendeleza ujenzi wa skuli za ghorofa katika ngazi zote za elimu pamoja na kujenga vituo vya mafunzo ya amali kwa mujibu wa mahitaji ya wananchi wetu. Aidha, serikali inaendelea kushughulikia suala la ununuzi wa vifaa vya elimu ikiwemo madawati kwa ajili ya skuli zote za Unguja na Pemba. Tunatarajia tatizo la upungufu wa madawati katika skuli zetu litamalizika mwaka huu. Ndugu wananchi, juhudi kubwa na za makusudi zinaendelea kuchukuliwa katika kuziimarisha huduma za afya. Tayari nimeshafanya mazungumzo na wataalamu, watabibu na wahudumu wa sekta ya afya kufahamu changamoto zao ili tuweze kuzipatia ufumbuzi kwa lengo la kuimarisha huduma za afya kwa wananchi. Kadhalika, kutokana na upungufu wa madaktari bingwa, madaktari na wataalamu wengine wa afya, serikali itafanya jitihada maalum za kuwasomesha madaktari na wataalamu mbalimbali wa sekta ya afya katika kiwango cha shahada na stashahada katika vyuo tofauti vya ndani na nje ya nchi. Aidha, tutaendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika hospitali na vituo vya afya ili kuondoa tatizo linalolalamikiwa la wananchi wanaotafuta huduma hizo. Vile vile, katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya hapa hapa Zanzibar, serikali inatarajia kujenga hospitali kubwa ya rufaa na ya kufundishia ya Binguni ambayo itakidhi mahitaji ya wataalamu, vifaa na uwezo wa kimiundombinu. Mchakato wa ujenzi wa hospitali hiyo umeshaanza. Ndugu wananchi, pamoja na jitihada za serikali inazochukua katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii kama vile umeme na maji safi na salama, bado mahitaji ya huduma hizo kwa wananchi ni makubwa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha sehemu zote ambazo hivi sasa zinakosa huduma za umeme na maji zinapata huduma hiyo kwa mujibu wa mahitaji ya wananchi. Aidha, serikali itafanya mapitio ya miradi yote ya maji na umeme Unguja na Pemba ili kuona malengo ya kuanzishwa kwake yanapatikana na tija ya miradi hiyo inawafikia wananchi ipasavyo. Ndugu wananchi, pamoja na changamoto zilizopo, wananchi wanaendelea kupata fursa nzuri ya kuitumia ardhi kwa ajili ya kuendeleza maisha yao kwa kilimo, ujenzi wa nyumba bora na kadhalika. Kinyume na wakati wa ukoloni ambapo hata kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba kikitozwa kodi, seuze kupata ardhi kwa ajili ya kilimo. Tayari nimeshawaelekeza watendaji wangu ikiwemo Wizara ya Ardhi kushirikiana na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kumaliza migogoro yote ya ardhi ifikapo mwisho wa mwaka huu wa 2021. Sitopenda kusikia kuwa kuna wananchi wanalalamikia kudhulumiwa ardhi yake. Lazima haki za wananchi wetu ziheshimiwe na zizingatiwe ipasavyo. Ndugu wananchi, serikali itaendelea kutoa mkazo katika kilimo ili kuwezesha nchi yetu kujitosheleza kwa chakula na pia kuwa na ziada kwa ajili ya viwanda vyetu. Kadhalika, serikali itaimarisha miundombinu ya umwagiliaji maji katika mabonde yanayolima mpunga ili kuondokana na utegemezi wa kilimo cha kutegemea mvua. Vile vile, elimu kwa wakulima itaimarishwa kupitia mashamba darasa na maonyesho ya kilimo yanayofanyishwa kila mwaka ili kuongeza uzalishaji. Ndugu wananchi, napenda kukumbusha wananchi wenzangu dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kuendeleza sekta ya uchumi wa bluu ambayo ndio njia pekee itakayowezesha nchi yetu kupata maendeleo ya uchumi kwa kasi tunayoitaka. Kupitia uchumi huo wa bahari unaofungamanisha sekta mbalimbali zikiwemo uvuvi, ufugaji wa samaki, ujenzi wa viwanda vya kusindika samaki, ukulima wa mazao ya baharini ikiwemo mwani, uchimbaji wa mafuta na gesi pamoja na sekta ya utalii, zote hizo zitatoa ajira za kudumu kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Aidha, uchumi wa bluu utachangia sana kuongezeka mapato yatokanayo na kodi na ada mbalimbali. Ndugu wananchi, nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Serikali ya awamu ya 8 itaendelea na uimarishaji wa miundombinu hiyo ikiwemo ujenzi wa barabara katika maeneo ambayo huduma hiyo haijafika ili kurahisisha shughuli za kiuchumi na kuimarisha maendeleo ya kijamii katika maeneo hayo. Katika kufikia lengo letu la kuifanya Zanzibar kuwa kituo kikuu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, tutaimarisha huduma za uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume na uwanja wa Pemba. Vile vile, bandari ya Malindi na ile ya mkoani Pemba zitaendelea kuimarishwa kwa kununuliwa vifaa vipya vya kuchukulia na kupimia makontena pamoja na vifaa vya kukagua mizigo na abiria wanaopita kwenye bandari hizo.
Serikali ipo kwenye mchakato wa ujenzi wa bandari kubwa ya kisasa katika eneo la Mangapwani. Sambamba na jitihada hizi, usimamizi wa shughuli za bandari na viwanja vyetu vya ndege utaimarishwa. Ndugu wananchi, nafahamu mchango mkubwa unaotolewa na watumishi wa umma katika kujenga nchi yetu. Wote tunafahamu kuwa ipo mipango na mikakati iliyoandaliwa kuhakikisha kuwa malengo yetu ya kuimarisha uchumi na huduma za jamii inafikiwa. Ni muhimu kila mmoja wetu akatambua kuwa sote tunayo dhamana na wajibu wa kuhakikisha kuwa malengo yanafikiwa. Kila mtumishi anapaswa kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Hayati John Kennedy aliyekuwa rais wa Marekani mwanzoni wa miaka ya 60 aliwahi kuwaasa wananchi wake kuwa wasiulize Amerika imewafanyia kitu gani, na badala yake wajiulize wao wameifanyia nini Amerika. Maneno haya yana maana kubwa kwetu kama Wazanzibari, na hivyo hata watumishi wetu wa umma wanapaswa kujiuliza kuwa tumeifanyia nini Zanzibar. Ndugu wananchi, nimelazimika kutumia maneno haya ya hayati Kennedy kutokana na hali yetu ya uchumi ilivyo. Wananchi wetu bado ni maskini. Tunakabiliwa na changamoto nyingi katika sekta za kiuchumi na kijamii, miundombinu isiyoridhisha, vijana wetu hawana ajira, skuli hazina madawati na walimu wa kutosha, maji hayapatikani kwa kiwango kinachotakiwa, na huduma za afya hasa za akina mama na watoto bado hazijaridhisha. Wakati serikali ikiwekeza katika sekta za vipaumbele kama ilivyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050, ni wazi kuwa kutakuwepo umuhimu wa kuwa na uwiano kati ya uwekezaji huo, uwajibikaji wa watumishi wa umma. Serikali imedhamiria kurejesha nidhamu ya kufanya kazi na kutokomeza mitindo ya kufanya kazi kwa mazoea na kujinufaisha. Katika tafsiri pana zaidi, hatua hizo zinalenga kukuza utamaduni wa uadilifu, uwajibikaji na kufanya kazi kwa uhodari, bidii na ufanisi mkubwa. Kamwe watumishi wa umma wasisahau kuwa wao ni watumishi, sio mabwana wa wananchi. Wawatumikie kwa ufanisi, kwa uaminifu na kwa heshima, wakitambua kuwa huo ndio wajibu wao. Ndugu wananchi, tunafahamu kuwa rushwa ni adui wa haki na kikwazo kikubwa cha maendeleo ya jamii na taifa. Nchi ikiwa imegubikwa na vitendo vya rushwa itakosa maendeleo stahiki na watu watadhulumiwa haki zao. Hizo ndizo sababu kuu zilizoifanya serikali yetu ichukie rushwa na kuchukua hatua za kupambana na uovu huo tangu nchi yetu ilipopata uhuru mpaka sasa. Kazi hiyo ngumu na yenye changamoto nyingi inaongozwa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ZAECA. Serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha chombo hiki ili kiweze kutimiza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Tutahakikisha ZAECA inakuwa na mtandao mpana zaidi na ofisi kila mkoa na kila wilaya, watumishi waongezeke na vitendea kazi pia. Ndugu wananchi, naomba wananchi waendelee kutoa taarifa zitakazosaidia kuwatambua na kuwakamata watoaji na wapokeaji wa rushwa. Tukumbuke kuwa mafanikio katika mapambano haya hayategemei serikali au ZAECA peke yake. Pia napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa taasisi na idara zote za serikali zinazohusika moja kwa moja katika vita dhidi ya rushwa zitimize ipasavyo wajibu wake. Aidha, pakiwepo na ushirikiano mzuri na mshikamano wa dhati miongoni mwetu, kwa hakika ushindi utapatikana. Tukifanya hivyo, nina imani tutapata mafanikio makubwa zaidi tena kwa haraka. Ndugu wananchi, mimi na wenzangu serikalini tunatambua na kuthamini sana nafasi na mchango wa vijana katika kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Ndiyo maana serikali inawekeza sana katika elimu na mafunzo yao. Ndiyo maana pia serikali imeamua katika mwaka ujao wa fedha kuongeza uwezo wa bajeti ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ili iweze kuwahudumia vijana vizuri zaidi. Tutaendelea kuongeza bajeti hiyo ili wizara iweze kuwaongezea vijana mitaji ya biashara kupitia mfuko wa uwezeshaji. Na wasihi vijana watakaopata mkopo kupitia mfuko huu pamoja na mifuko mingine ya uwezeshaji wahakikishe wanaitumia vizuri kwa malengo yaliyokusudiwa na kuirejesha kwa wakati ili wengine nao wanufaike. Ndugu wananchi, tokea kuingia madarakani nimekuwa nasisitiza na kufuatilia suala la usafi nchini mwetu. Bado maeneo mbalimbali ya nchi yetu ni machafu na hayaendani na sifa ya Zanzibar duniani.
Kazi ya kuweka nchi yetu katika hali ya usafi ni yetu sote. Hivyo naendelea kuwakumbusha wananchi wenzangu wajibu wa kuweka maeneo yetu katika hali ya usafi. Pindipo kila mtu atatimiza wajibu wake, basi tutafanikiwa ndani ya muda mfupi sana. Wakuu wa mikoa na wilaya lazima waandae utaratibu maalum wa kushirikiana na manispaa na mabaraza ya miji pamoja na wananchi katika kushughulikia usafi wa miji na maeneo yao. Usafi wa miji na maeneo yetu tunaoishi isiwe unafanywa kama tukio, lakini iwe ni jambo la kudumu na kuendelezwa. Nchi yetu ina changamoto nyingi za kimazingira, mabadiliko ya teknolojia yanayoendelea duniani sambamba na uhaba wa wataalamu wa kutosha ni mambo tunayotakiwa kuyazingatia na kuyapatia msisitizo. Lazima tukubali kubadilisha aina ya maisha tunayoishi na kuhamasisha wananchi juu ya kuziasili teknolojia mpya, hasa zinazosisitiza matumizi ya nishati zisizoathiri mazingira katika shughuli za kila siku katika maisha yetu. Kwa upande wake, serikali yetu imejiandaa kupanua matumizi ya gesi asili kwa kupikia na matumizi mengine ili tupunguze uzalishaji wa gesi mkaa kwa kiasi kikubwa na kunusuru misitu yetu. Kadhalika, serikali itaendelea kuchukua hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuendeleza upandaji wa miti na kujenga matuta ili kuzuia kuingia maji ya chumvi katika mashamba ya kilimo na maeneo ya makazi ya watu. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza na kuimarisha muungano wetu. Vile vile tutahakikisha kuwa tunashirikiana katika mambo yasiyokuwa ya muungano kama tunavyofanya sasa kwa faida ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na Dr. John Pombe Magufuli tunatambua uzito wa dhamana mliotupa wa Tanzania katika kuhakikisha kuwa muungano wa Tanzania unadumu na unaimarika kwa dhamira ile ile ya viongozi wetu wa awamu zilizotangulia. Na kuhakikishieni wananchi nyote kwamba serikali zetu mbili zitaendelea kuchukua hatua ili nchi yetu iendelee kupiga hatua kubwa zaidi na ibaki kuwa nchi ya amani na utulivu. Ndugu wananchi, maendeleo yetu yanategemea sana kuwepo kwa amani na usalama nchini. Jukumu la kulinda amani na usalama wa nchi yetu ni letu sote kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Navipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kulinda nchi yetu na mipaka yake. Napenda niwahakikishie wananchi na wageni wanaoitembelea nchi yetu kwamba nchi yetu iko salama na kwamba serikali zetu mbili zitaendelea kutekeleza wajibu wao wa kikatiba na kisheria katika kulinda amani, utulivu na maisha ya wananchi na mali zao. Natumia fursa hii kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika jitihada zake za kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake, pamoja na kupambana na vitendo vya rushwa, ufisadi, uhujumu wa uchumi, dawa za kulevya na kuzilinda rasilimali za nchi yetu. Sote ni wajibu wetu tumuunge mkono katika vita hivi kwa kuzingatia kuwa rushwa ni adui mkubwa wa haki na ni adui wa jitihada zetu za kuleta maendeleo nchini. Ndugu wananchi, namalizia risala yangu kwa kutoa shukrani na pongezi kwa viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watumishi wote kwa jitihada zao katika kuwatumikia wananchi kwa moyo wa uzalendo hadi kufikia mafanikio tuliyoyapata. Wito wangu ni kwamba tuongeze kasi katika kutekeleza wajibu wetu kwa misingi ya haki, uadilifu na utumishi bora, na kuwatumikia wananchi katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili katika maisha yao. Natoa shukrani maalum kwa halmashauri ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa inayoongozwa na makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa uongozi wake mahiri na kuhakikisha kuwa maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yamefanikiwa. Ni muhimu sana kuendelea kuyalinda, kuyatetea na kuyadumisha mapinduzi yetu kama tulivyofanya katika miaka iliyopita kwa mafanikio makubwa. Tuendelee kuiombea nchi yetu amani, umoja na mshikamano ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Zenj TV, tujivunie nyumbani